Msikilizaji kwa kuendelea kufuatilia Kikombe cha Gahawa. Nina kila sababu ya kukushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Morryk 88 pale mjini YouTube ni Morryk 88. Ukisha subscribe basi bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kuweza kukutana na video na stori zote za Kikombe cha Gahawa ambazo tunakuwa tumekuandalia hapa. Mimi naitwa Morris Kembo, Morryk 88. Kikombe cha leo ni cha moto sana. Kina milima na mabonde, kinasikitisha, kinachekesha, kinahuzunisha, lakini kubwa zaidi kinafundisha. Ni kwa nini nasema hivyo? Karibu mwenyewe tuianze safari ya kwanza kabisa. Mimi Morris pamoja na ndugu yangu ambaye niko naye hapa studio anaitwa Rashidi. Rashidi atatuambia yeye ni mwenyeji wa wapi, ilikuwaje, kapitia nini mpaka akaamua kukaa na sisi kuweza kutusimulia mapito yake. Tuna hakika yana mafunzo makubwa ambayo tutajifunza. Hatupo hapa kwa ajili ya kumhukumu Rashidi au yeyote ambaye utamsikiliza, hapana. Tupo kwa ajili ya kujifunza, kwa maana tuna hakika na tunatambua kwamba katika stori ya maisha ya Rashidi kuna kitu tutajifunza. Hiki ni Kikombe cha Gahawa, kashata zipo za kutosha, ingawa ni kichungu lakini ni dawa. Mimi ni Morris, karibu sana Rashidi. Habari za muda huu bwana?
Ah, salama tu, kwema kabisa, sijui wewe mwenzangu.
Kwema kabisa. Mi niko sawa na nimefurahi leo kukaa na sisi kwenye Kikombe cha Gahawa. Labda kwa wasio kufahamu, tuambie Rashidi, wewe ni mwenyeji wa wapi, umezaliwa mwaka gani, maisha yako yalikuwaje? Tuanze mwanzo kabisa ili tuweze kujifunza jambo. Karibu sana.
Mimi ni Rashidi na ni mzaliwa wa Tabora. Tabora na nimezaliwa mwaka 1992. Mwanzo nataka nieleze jinsi utukufu wa Yesu alivyonitendea.
Ndio, tuanze mwanzo, makuzi yako baada ya kuzaliwa Tabora, maisha yakawaje Tabora?
Yaani nimesema maana ya kuzaliwa Tabora, wazazi wangu ndio wamezaliwa kule, ila mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
Okay.
Mwananyamala pale hospitali. Ona nimesoma shule ya Mwananyamala Kisiwani kuanzia la kwanza mpaka la saba. Nilipofika darasa la saba katika kuhitimu ule muhula wa saba, kuna changamoto kidogo ilinikuta. Umeona, baada katika nyumba ambayo nilikuwa naishi, ndo yani pale ndo changamoto yangu nakumbuka ilivyonianza kunikuta. Kuna mpangaji, yani kuna mpangaji mwenzetu, kwa sababu mimi wazazi wangu hawakubahatika kujenga.
Okay.
Tulikuwa tunaishi nyumba za kupanga baada ya kutoka kwa bibi yetu pale kwa malumbano makubwa, na babangu mimi mzazi alikuwa ni mganga.
Okay.
Yani mganga wa vitabu.
Wa kienyeji na maana. Okay.
Sasa baada ya kuwa na mimi ni mzaliwa wa kwanza kati ya watoto watano.
Okay. Okay.
Unaona bana. Sasa katika kuwepo pale katika ile nyumba, imefikia ule muda ambao tunamaliza shuleni mimi, yani bahati nzuri shuleni mimi nilikuwa ni kiranja, pia nilikuwa ni monta. Umeona, kwa sababu yani kwa jinsi walimu walivyokuwa wanausoma uelewa wangu na vijana wenzangu jinsi ilivyokuwa, kwa sababu nikatiliwa kwamba niongoze.
Okay. Darasa. Hongera sana.
Umeona bana. Sasa tumeenda kwenda kwenda na pindi mara tunarudia asubuhi nini speed test zile tunatoka na nini, ikafika sasa kwenye kipindi sasa cha kumaliza sasa, kuna kijana wa mpangaji mwenzetu ambaye alikuwa anacheza na dogo zangu. Sasa yule kijana bwana akawa kuna vitu akawa wamefanyiana, umeona bwana, kwamba wamepigana. Baada ya kupigana ile kesi sasa, yani kwa sababu wanapigana na mimi nilikuwepo, na mimi ndo nilikuwa naonekana ni mkubwa, umeona bwana. Baada ya kuonekana mimi ni mkubwa, inaonekana sasa mimi ndo ile nimewachonganisha wale watoto kwa kufanyiana vile vitu vya ajabu. Kwa ile kesi ikaletwa mpaka shuleni, kuletwa shuleni pale, yani ikageuzwa ikaonekana ni yani ni vitu vya ajabu ajabu, yani kikusi kwamba ni Nishindwa hata kuelewa jinsi ilivyokuwa kwa sababu fitina zilitendeka pale mpaka mimi nikaitwa ofisini. Baada ya kuitwa ofisini nikaanza kuelezwa, bwana, kwa nini umekuwa na tabia hii na hii na hii.
Na waligombana nyumbani, shuleni?
Waligombana nyumbani.
Nyumbani. Lakini kesi wewe ulikuwepo kwenye huo ugomvi?
Ya, nilikuwepo katika ugomvi.
Okay. Na kwa hiyo kesi ikatoka pale ikaenda shuleni. Nani aliipeleka shuleni?
Alipeleka mzazi sasa yule kijana kwa sababu tulikuwa tunasoma shule moja, maana wale wako darasa la tano, mimi ndo niko la saba.
Okay. Okay.
Unaona eh? Sasa wakaileta shuleni. Na kuileta shuleni sasa baada ya kupeleka kwa wale wadogo zangu sasa ikashindikika kwamba mimi ndio nimewachonganisha wale na mimi ndio nilosababisha fujo itokee.
Okay.
Kwa sababu yule kijana ambaye yule mwingine ambaye alipigwa, yani alipigana akaumia mkono, kateuka mkono na jicho pia. Umeona? Kwa hiyo yani jinsi kusifika hiyo ikaonekana sasa ikawa ni moja kuniharibia mimi CV zangu pale shuleni. Kaonekana kumbe kijana anaonekana hivi na hivi usio, kaitwa kwa mwalimu mkuu kule. Umeona? Yani hapo tu ndo nikaanza kushuka kinani kima nani kimasomo pia na yani kwa kama kuna yani vijisu ambazo nishindwa kuzielewa. Umeona? Baada ya kutoka hapo tumefika ule mtihani wa darasa saba tumefanya tulivyokufanya. Matokeo mimi nilivyotoka matokeo ya kwanza ilivyotoka kwamba mimi sipo, basi yani mimi nikafa moyo kabisa kwenda kuangalia tena awamu ya pili.
Na kwa maana hiyo ulifeli.
Ya, umeona? Ila mimi ya kwanza nilijua nimefeli kabisa, hata ya pili mimi sikutaka kwenda kuangalia. Baada ya kwenda sasa mimi nishakata tamaa, ishapita kama mwaka mwingine sasa ambao watu washaanza na form 1 wengine. Pita kama miezi 6 hivi. Nipo hapo kuna nikakutana na babangu mdogo, nikapelekwa kwa babangu mdogo yani ambaye alikuwa ni dereva daladala.
Okay.
Umeona bwana? Kupelekwa pale kama bwana inabidi ujifunze ili ije kupoa kama ajira baadaye kwako, kwa sababu huja kusoma ndo kama hivyo ushafeli, tunafanyaje? Hebu kaa ujifunze hapo kwenye daladala iweze kupa kwa dereva. Kweli bwana, mimi nikawa najifunza pale, tumeenda ruti ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikakutana na mwanafunzi mwenzangu ambaye tulisoma naye shule ya msingi. Sasa yeye alikuwa na yani, kwa sababu mimi ni Rashidi, yeye alikuwa anaitwa Leila.
Okay.
Umeona bwana, majina yale yameendana. Kwa ina maana kule katika nani, yeye kumbe alikuwa kafaulu awamu ya pili.
Okay.
Sasa kukutana na mimi akaanza kuniambia, Rashidi vipi, mbona uko humu?
Eh.
Nikamwambia mimi nipo humu. Shule vipi? Mbona kule unaitwa jina namna gani? Afu wewe haujatokea? Nikamwambia shule gani? Kuna shule moja iko maeneo ya Tegeta. Nani ndio ni Makongo ile. Bwana, mbona umefaulu kule? Afu wewe mbona upo huku mpaka sasa hivi shuleni wenyewe huonekani? Kama bwana mimi mbona ni takribani muda mrefu sana mimi sikufuatilia ile kitu. Kabidi baada sasa kutokana nilikuwa na haraka haraka yule mtu mimi sikuweza kuzungumza naye sana.
Yeah.
Nikaondoka. Mimi baada ya kuondoka nikaona huyu binti anazungumza kitu gani, mbona sijamuelewa anachokizungumza? Sikufuatilia na sikutilia maanani kwamba niweze kufuatilia kitu alichokiongea, kwa sababu na mimi nikawa tayari nishajichanganya maisha ya uraiani tayari. Changana na maisha ya uraiani na vijana na vikundi nini.
Ushaanza kushika 200 300 za daladala tena, unaona mbona kama kurudi shule naenda tena kupoteza muda.
Kabisa kabisa kabisa.
Ehe.
Nikaona hebu ngoja niachane na huyu binti. Mimi nikaanza kufanya mambo yangu, sikumwambia ba mdogo. Nikakaa nalo mimi mwenyewe moyoni. Lakini kwa jinsi wa uelewa wangu mimi na familia yangu wenyewe kwanza walishangaa kwa nini mimi nimefeli. Basi nikarudi pale nyumbani pale, nafanyika shughuli za hapa na pale, babangu anafanya shughuli zake za uganga na nini. Imeenda imeenda, mimi dakika mwisho sasa ikabidi nikasafiri. Nikasafirishwa nikapelekwa Kahama kwa shangazi yangu. Nilipoenda kwa shangazi yangu kule, kwa sababu ilikuwa na muda mrefu sana sikuonana naye tangu nilivyozaliwa mpaka nimefikia umri huo.
Unakumbuka ilikuwa mwaka gani wakati unaenda Kahama?
Hiyo nakumbuka Ilikuwa kwenye 2012.
2012.
Yeah.
Okay.
Bwana bana, nimeenda pale, shangazi akanipokea. Kweli kunipokea akanifurahia pale, safi safi bwana, karibu karibu, za siku salama, kwema kwema. Nimetulia pale. Umeona bana, baada ya kukaa pale nikaenda kwa shangazi mdogo tena pia akaniona, tukasalimiana fresh sawa sawa. Shangazi wangu mimi mdogo alikuwa yeye ana kiduka tu ambacho anauza kwa nje, anakuwa anauza katandika kikapeti fulani kama anauza ebo ebo hivi. Kwa nikawa naenda kushinda kwa shangazi yangu pale, ananiachia pale, bwana hebu uza bwana hapa. Kwa ile siku ya kwanza mimi shangazi yangu alivyoniachia pale, siku hiyo niliuza zile ebo ebo kiasi kwamba mpaka yeye mwenyewe anakuja alishangaa, na yeye mwenyewe hajawahi kuuza. Akaniambia wewe bwana jamaa, mbona wewe umefanya biashara namna hii afu mimi sijawahi kuuza namna hii? Hebu wewe unakuja bwana. Nikasema sawa, haina shida kwa sababu mimi ni shangazi afu na nimekuja pale bado na mgeni mgeni tena. Nikasema sio swala. Ngoja niendelee kwenda. Nikawa naenda pale nashinda nauza nauza, nikitoka hapo mara kanipa 2000. Mimi nimeondoka zangu nimeenda nyumbani kwa ni kula kulala. Dakika mwisho imeenda enda hivyo, shangazi yangu yule ambaye nilipofikia akaniambia, bwana msikiliza, wewe mtoto wa kiume sawa bwana, haiwezi ukawa unaenda tu sehemu unashinda unarudi, sawa, nataka tukupeleke garage.
Wakati huo daladala ulikuwa ushajua au ndo ulishaondoka na ulikuwa bado hujajua?
Yaani daladala yenyewe yani niliachana nayo.
Okay.
Umeona bwana, nikawa nimeenda sasa huko. Akaniambia bwana, inabidi tukupeleke garage. Nikasema sawa, haina shida. Kupeleka garage huku shangazi pia kwanza akashirikishwa naye, bwana jamaa bwana, tuache kumzungusha zungusha, maana huyu ni mtu mkubwa mpaka sasa hivi na ana mahitaji yake. Sababu kama ana mahitaji yake inabidi atafute fani ya kufanya kwa ajili ya baadaye, tusiangalie saizi. Na mimi kutokana nilikuwa sina, yani ndo kwanza sina hili wala lile, nikasema haina shida, ngoja niende kwa anaponipeleka. Anko wangu mimi, anko wangu alikuwa ni mtu wa magari makubwa. Kweli mimi nikapelekwa gereji, kupelekwa gereji nikapelekwa kwenye magari madogo sasa
Okay.
yanayotumia petroli ya. Sema sawa bana, mimi ndo mara yangu ya kwanza napelekwa mule gereji. Sasa nikasema sawa, haina shida. Nafika pale gereji bwana, mwana Molkei, sio siri, kwanza nilishangaa sana siku hiyo.
Kitu gani ulishangaa Rashidi?
Yaani kicho nishangaza mimi nilivyofunguliwa ile bonnet sasa. Nilifika pale imefunguliwa bonnet, naangalia pale juu kwenye engine nakutana na mawaya mawaya nini, ile engine nilivyoicheki kwa kwamba mwenyewe mpaka nikatetemeka, nikasema ah,
Ntaweza kweli?
hichi kitu kweli mimi nitakijua kweli hichi kitu hichi, mbona vitu vingi sana humu ndavielewa kweli?
Eh.
Nikasema saa haina shida, hebu ngoja niangalie jinsi mwisho wa siku itakuwaje. Kweli bwana, meenda imefika wiki ya kwanza, kwa sababu yani changamoto za geji kama unavyozijua bwana, ama unavyozisikia, kula nyumbani kwa kama mwanafunzi pale hujajua kazi, kula ni nyumbani. Kija asubuhi pale unapiga kazi, unapiga kazi, muda kula unakula nyumbani, unarudi tena pale, piga kazi, piga kazi mpaka muda kazi unavyoambiwa bwana, hapa twendeni nyumbani tuje kesho. Na bahati nzuri ile gereji ilikuwa ina wateja wengi, magari ni mengi, kwa kazi yani ni zipo.
Okay.
Basi bwana, mimi kutokana na changamoto pia ilikuwa msosi bwana, nika kweli ile geji naenda napiga naelekezwa, sielewi. Kichwa wangu nikiangalia naona hii bwana, hii kitu hii ni ngumu kabisa kwangu, yani itaingia kweli akilini.
Ngumu.
Lakini nikasema sawa, haina shida. Siku ya kwanza nimekomaa, nimekomaa, nimekomaa mpaka imefika muda kama saa 8 hivi. Nikamwambia bwana, nendeni nyumbani, muda wa kula, watu tunaona mafundo mengi ya kwa sababu kuna ki mama ntilie yuko pale pale yani. Ina maana mama ntilie pale pale wanakula wale ambao washajua kazi.
Mafundi ambao wana hela.
Wenye hela na wale ambao washaanza kuelewa kazi ambao wanaingizia ofisi hela.
Okay.
Yaani ukishaanza kula pale basi ujue kazi ushaanza kujua.
Okay.
Yeah.
Tunaondoka pale tunaacha wenzetu pale wanakula pale, sisi tunaondoka tunaenda nyumbani. Kenda sasa nikienda nyumbani sasa kwa shangazi kule nakuta da watu wameshakula, afu yani chakula nilichowekewa mimi yani da si mchezo. Unajua kwa shangazi tena pale, afu yeye mwenyewe ndo ana naye kama watatu pale na mimi kama wanne.
Okay.
Ana watatu wale ni wa kike, mimi wa kiume. Kwa ningefika pale sasa yani chakula nicho yani chai yenyewe niwekewa yani nakuta viazi viwili. Afu nishapigika nakwambia yani si unajua tena mambo ya gereji mara kaite spana mara umechelewa kidogo umegongwa nao kichwani mara nini, yani changamoto ni nyingi. Kona bwana si kweli hii ngoma hii, mbona ngoma nagwa hii. Hii ngoma ni ngumu. Kweli nikapiga pale chai yangu na kaugali tena yani kimekatwa, si unajua tena ukiishi kwa mtu tena na magari. Ni shangazi yangu kweli yani baba mama. Lakini bwana kwa nimepiga kiugali changu nikapiga na viazi vangu viwili nikarudi. Kurudi bwana nikaenda piga nafundishwa somo wenyewe aliingia akilini naona somo gumu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu naenda wiki. Wiki ya pili sasa, kitu ya kwanza nimelikata, wiki ya pili sasa da. Nikasa nikienda nikiambiwa kwenda kula, mimi naondoka mazima yani.
Haurudi.
Yaani hiyo sirudi tena hiyo.
Ehe.
Mpaka kesho. Hapo gereji hapo kuna mafundi kama watatu, kuna fundi mkuu, kuna fundi msaidizi tena kuna fundi mwingine. Na maana mimi nilivyoenda pale nikajua wale mafundi ndo kila kitu, kumbe kuna fundi mkuu kabisa ndiye alikuwa kasafiri. Anaitwa Asmani Simba huyo. Hiyo gereji inaitwa Nagasaki bana, si mchezo. Basi mimi nikarudi pale tena wiki ya pili ile tena nikaenda moja kwa moja mpaka kesho yake. Wale wanafunzi wenzangu wakawa wananiita, wananiambia bwana Chidi vipi? Wewe mbona unakuwa unaenda urudi? Vipi? Ah, kama jamani nyinyi niacheni bwana. Haya bwana. Si ngoja tukuache bwana. Akija hapa fundi Asmani bwana utajua jinsi ya kumjibu. Ah, mimi nikawa nachukulia kama kitu cha kawaida, ngona si wanafunzi wenzangu wananizingua zingua. Bwana ameenda siku ngapi? Kumbe mimi ninavyokuwa natoka, kumbe bwana yule fundi mkubwa bwana anakuja bwana kwanza mida saa 9 na kuendelea.
Okay.
Mimi kwa saa 8 ile muda wa kwenda kula, mimi ndo naondoka mazima. Kwa hiyo kama wiki ya pili ile mimi wiki nzima ni sijaonana naye yule fundi mkuu. Sasa siku hiyo bwana nikajichanganya bwana. Nikagandaganda, si unajua mpaka mida kama saa 10 hivi sijaenda kula bwana, yule fundi kaja kaniona. Kwanza akaita vijana wake wote. Kulikuwa kuna wizi kwanza ulitokea pale wa spana. Ndio chanzo cha kuitwa vijana wote. Bwana vijana wote hebu njooni kwanza. Tukaitwa wote tukakusanywa hapa. Tulipokusanywa bwana, hapa kuna spana zimepotea. Mtu wa store yuko wapi? Akatajwa kuna dogo mmoja kwa anaitwa Jafari. Bwana mimi hapa. Spana ulimpa nani na nani na nani? Bwana spana alichukua mtu fulani bwana na mtu fulani huyo hapa. Mbona hazionekani humu? Sasa katika kuangalia angalia bwana wale watu bwana fundi akaniona mimi. Kaona kijana vipi huko mbona sura mpya hii.
Sura mpya hii.
Umekuja leo? Watu wakamwambia bwana huyu mbona na wiki mbili, wiki ya pili. Wiki ya pili mbona simuoni? Kaisi kaanza hapo bwana. Basi kamba huyu mtoto wa nani bwana, kwa sababu ile gereji kwa kama ni ya ndugu fulani, yani kwa sababu amepigwa pale ni mtu, ina maana uko unafahamika bwana mkoa fulani bwana. Kwa nenda pale mjomba wangu ndo ndugu yake, kwa kama anafahamika, huyu mtoto wa fulani Sasa bwana anakuwa mtolo mtolo namna hii. Kachume fimbo, nikaenda kuchukua fimbo bwana. Fimbo zikaletwa hapa, tuko kama watoto kama tuko watatu bwana. Zikaletwa fimbo hapa, pigwa sana bakola, pigwa sana stiki dega mwisho leo tukaitwa tuvuitwe bwana, hebu njooni sikilizeni sasa. Kutokana na utovu wa nidhamu na jinsi mnavyoondoka mudi tena hapa, mimi siwataki.
Kafukuzwa.
Nikafukuzwa bwana gereji, bwana ondoka. Sasa mimi nikafikiria kule shangazi ameniambia niende gereji.
Utamwambia nini?
Na mimi kila siku ninavyoondoka najua naenda gereji.
Sasa nikirudi kule nitaenda kumueleza vipi?
Asante sana. Hiki ni kikombe cha gahawa. Huyu ni Rashidi anatusimulia vile ambavyo hali imetokea pale gereji na hana budi, inabidi aondoke sasa, kafukuzwa gereji kutokana na utoro aliokuwa nao wa kutokwenda gereji mara kwa mara. Kwa hiyo mkuu ameamua mfukuze. Yamkini na wewe umefukuzwa kazi dakika hii, unasikiliza kikombe cha gahawa na maisha yako yamepoteza tumaini, hauoni mwelekeo, unatokwa na machozi, unasikiliza redio inakufariji kwa yale ambayo unayapitia. Natamani nikwambie kwamba lipo tumaini endapo utaamua kunyanyua miguu yako na kukanyaga ngome ya Yesu Kristo chini ya mwonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Wanadamu wamekufukuza kazi, lakini Mungu anazo kazi nyingi tu ambazo atakupatia. Karibu sana ngome ya Yesu Kristo. Moja kwa moja kuna ibada kubwa na nzito, na ukifika pale utaonana na Yesu live kupitia kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, na hakika matatizo yako yote yataisha. Ratiba za ibada ni Ijumaa kuanzia saa 9 kamili alasiri, Jumapili kuanzia saa 12 kamili asubuhi, ibada ya kwanza na ya pili inaanza saa 8 kamili mchana, lakini kuna ibada nyingine inafanyika siku ya Jumanne kuanzia saa 9 kamili alasiri. Karibu sana, usikate tamaa na wala usitokwe na machozi kwa kufukuzwa kazi. Bado safari ni ndefu na inaendelea. Mimi ni Morris Kembo, hapa niko na Rashidi anaendelea kutusimulia. Rashidi, baada ya kufukuzwa gereji Kimbembe nyumbani, utaenda kueleza nini? Kwa maana wamekupeleka pale ili ujifunze, uwe fundi, uweze kumudu maisha yako. Unarudije nyumbani?
Hapo bwana. Nikarudi sasa hapo, nimerudishwa mida saa 8, nikamwambia bwana rudi nyumbani. Kwani nikaondoka. Mimi ibidi niondoke, nikaondoka kweli moja kwa moja mpaka nyumbani. Fika nyumbani pale siku hiyo sikuenda sehemu yoyote kwa sababu ilikuwa nikitoka hapo nikimaliza kula mimi nenda zangu sehemu nyingine kwa rafiki yangu mmoja, naenda kushinda huko. Naenda vijiweni, mnakaa, vuta sigara, bange nini.
Wakati huo una miaka mingapi Rashidi?
Wakati huo nilikuwa na miaka kama 20.
Kama 20. Ukaanza kuvuta bangi bwana, na ndio ilikuwa mara yako ya kwanza au ulianza tangu nyuma?
Ya. Yaani hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwa sababu kwamba yani bahati nzuri mimi kipindi nasoma sikuleta nani kabisa.
Utata wote. Kwa hiyo bangi ulianza kujifunza baada ya kufika garage, au siku uliofukuzwa ndo ilikuwa siku yako ya kwanza kwenda kuvuta bangi?
Kabisa kabisa. Yaani baada nilipoanza gereji pia, maana nilikutana na vijana wengine pale.
Okay.
Unajua kila mtu mwenye huwa ana tabia yake mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo hukurudi nyumbani, ukaenda maskani kwenda kuvuta bangi.
Ya, baada kutoka hapo kwa maskani nikaelekea zangu nyumbani, nilivyoenda nyumbani pale nimechukua zile nani grisi grisi ile nimejipaka paka kidogo usoni. Ili nionekane kweli nimepiga kazi.
Nyumbani walikuwa wanajua kuwa unavuta bangi?
Nyumbani kwa sababu muda ambao nilikuwa naingia pale, mimi nilikuwa naingia nikitoka asubuhi, nikirudi pale mchana, labda naelekezwa tu bwana chakula kitu sehemu fulani, mimi naenda nakula. Mara nyingi huwa sionani nao.
Kwa walikuwa hawajui.
Yaani kwamba hawafahamu wao kikweli.
Okay.
Umeona?
Karudi na gresi zako bwana.
Bana niliporudi zangu pale, nikakaa siku ya kwanza. Siku ya kwanza nimeamka, shangazi sana shangaa mpaka asubuhi mpaka saa 3 saa 4 mimi nipo nyumbani. Akaniacha tu. Pika chai pale kweli, nikapewa chai pale, nikapiga kama kawaida yangu viazi viwili pale. Nikatulia. Mchana ulipofika nini ile shangazi kapika pale, kakatiwa kiugali changu pale, nikapiga, nikatulia. Siku ya pili yake tena, siku ya tatu yake bwana. Shangazi akaniita bwana. Bwana wewe vipi mbona le sikuelewi? Nikamwambia nielewi shangazi. Kwani vipi? Wewe kwani vipi tukupeka gereji mbona bado upo tu nyumbani umeshinda leo siku ya tatu, siku hata kama ulikuwa unafua ndo siku zote tatu unafua. Sikutaka kumueleza bwana alionikuta, nikamwambia hamna shangazi kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya tu. Akaniambia bwana ina maana taarifa kule umetoa? Nikamwambia taarifa wanayo. Haya, angalia bwana Rashidi bwana, kwa sababu wewe mtoto wa kiume. Shangazi alinitolea maneno makali sana kiasi kwamba yaliniumiza. Aliniambia bwana wewe mtoto wa kiume usipende kukaa kaa tu kupata vya bure bure. Unaona bwana, watakuwa upambane. Sawa bwana, uwe na chako. Fikiria wewe umetoka wapi? Mpaka umefika mahali hapa. Unakupeleka sehemu ambapo ufanye ujifunze Ili mradi uje kujisaidia mwenyewe baadaye na familia yako. Wewe unaleta ujinga, afu kumbuka wewe ndo mtoto wa kwanza. Ah, kikweli shangazi yale maneno aliyoongea bwana Morris yalinigusa sana, yani alinyaisee mpaka chozi lilinitoka.
Yakakugusa sana.
Nikasema bwana, mimi sio kweli, ina maana mimi kesho asubuhi tu mimi fundisho aliniambia nitaki, mimi naenda. Kweli bwana, ile nimelala.
Tafahamika huko huko.
Nimelala usiku, mimi nawaza kesho tu, kesho itafika kule itakuwaje? Ila mimi lazima niende, nitachokutana nacho sawa. Kweli nimepumzika zangu, nimelala, kufika asubuhi tu 12 mimi wa kwanza pale nimeenda nimeshika kwa ufagio, nikaanza kufagia pale, fagia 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 kote fresh. Kaja mtu wa store pale nini leo, wale wenzangu kutokana walikuwa wananikubali kutokana mimi si mgeni kule, sio unajua mtoto kutoka Dar es Salaam ukienda sehemu mkoani, kwa lazima watu kama wakae na wewe sana yani. Kutokana na jinsi tunavyoongea na nini nini, basi unakuwa watu wanatukubali sana. Kwa wale wenzangu mimi wakawa bado tu wako na mimi vizuri tu, lakini kimeme mimi nikawa najua kabisa hapa akifika fundi hapa kuna mtiti. Sasa mimi haina noma leo mimi nitakomaa naye fundi. Kwa nimekaa kaa hapo. Mara fundi akaingia. Fundi alivyoingia, wewe Rashidi, yani fundi, yani gereji ina fence hiyo. Hii ofisi ipo ndani. Sometimes kazi unaweza kuwa unafanyia nje, yani anakuita yeye yuko ndani ya ofisi, anakuita mtu kwa sauti, anapaza sauti mpaka nje uko unasikia. Kwa inabidi utoke mkuku, yani mbio nyingi mpaka ufike kwa ukamsikilize vipi. Unaona bwana? Kwa alivyoita bwana, kwa sababu huko ndani akapewa habari bwana, yule kijana kaja, kwa hiyo nikaitwa, Rashidi, hebu njoo. Kwa mimi nikakimbia mpaka kule, kufika kule. Wewe nilikwambiaje? Si nikwambia urudi nyumbani? Mimi sitaki vijana wapumbavu wapumbavu. Unaleta ujinga ujinga baada ujifunze kazi. Fundi naye akaanza kunishambulia kwa maneno makali. Jifunzeni kazi. Wacha ujinga ujinga wewe. Jifunze kazi, ujue kazi. Si unaona sisi hapa tunatembelea magari, ukiwa fundi utatembea gari hata kama sio yako. Lakini gari utatembelea vizuri, utapata hela. Jifunze kazi. Wewe mimi nikwambia rudi nyumbani, nilikuwa na maana yangu. Kwa nini usingekuja siku ile ile? Kwa nini kwanza ulitakiwa kama mjana mwelevu usingeondoka? Ungekaa ungejutia ulichokifanya, ungeomba msamaha. Sasa mimi sikuhitaji, naomba uondoke.
Tena.
Bwana nikasema bwana mimi kimuuni nikasema mimi hapa leo siondoki. Bwana nikaangusha kilio pale. Lia sana, nikamwambia fundi bwana, naomba unisamehe fundi bwana. Mimi huku nimekuja, naomba unisaidie fundi, mimi sina pa kwenda, mimi kijana wako, sitakosea tena. Nililia. Unajua bwana Morris bwana, aisee nililia kweli. Yaani ninavyokuambia nililia, nililia ile chozi kweli kweli ile la kiutu uzima. Lia sana, lia sana, lia sana mpaka kuna mteja fulani kwa kaleta gari yake pale, akaona da, inabidi yule mzee, yule mteja aniingilie kati bwana, da bwana, huyo kweli kijana anania na kazi mpaka analia hivi. Hebu msamehe. Kwa yule fundi akanisamehe. Nisamehe kwa hapo bwana. Nikamwambia nenda pale. Kwa nikaenda pale nikashika hapo, sijajua chochote mpaka siku hiyo sielewi hata si spana namba ngapi. Nikaenda pale sijui bolt namba ngapi sielewi. Shika spana. Kafungue tairi pale. Mimi tairi nakaa nao yani mwanangu. We acha. Nimekaa pale hivyo hivyo naelekezwa elekezwa, mimi sielewi na ingilia yangu inatokea huko. Sina mawenge mawenge yale kutoka kulialia tena.
Yep.
Bwana kesho yake bwana, sasa imefika kesho yake kuna mchizi naye kumbe bwana hizo siku naye kwa kumbe yuko likizo. Kwa mchizi naye alikuwa kule alikuwa anamuita Dar es Salaam. Sababu naye alitoka Dar es Salaam naye akakaa kule.
Okay.
Huyo mchizi alivyokuja yani. Akaambia hapo mwanangu kuna mchizi mmoja anaitwa Chidi naye amekuja naye mtoto wa Dar. Kwa yule mshikaji alivyoniona mimi, yuko wapi? Akakuulizia kweli kuniona, mchizi ile akatoka kunikubali, afu kumbe huyo mshikaji naye yeye anajua yeye fundi.
Okay.
Jamaa akaniambia mwanangu sikiliza wewe Chidi vipi babu? Wewe komaa ujue kazi. Usimuona wewe tumekomaa hivyo hivyo mwanangu. Ujue kazi babu. Njoo mwanangu kwanza leo utakaa na mimi. Nikasema hapa kweli pazuri. Kweli mwanangu ule mwanangu ika muda wa kutaka kuondoka mimi ananizuia, mwanangu tulia. Anachukua msosi tunakula wote sahani moja hiyo.
Okay.
Tunagonga tu wawili ile pa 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 tunapiga fresh. Kwa mimi nyumbani ile nafasi ya kurudi nyumbani ikawa Sipewi chance jamaa, najua kabisa nikimwambia ndio nyumbani arudi.
Arudi.
Asubuhi ile mwanangu, ifika asubuhi jamaa ananunua chai ile na mandazi tunapiga pale. Umeona? Hivi unapiga kazi, unapiga kazi, dakika mwisho. Kweli bwana, nikaanza kujua hii spana namba ngapi, hii inafungwa wapi, inafungwa wapi. Siku hiyo bwana sasa. Hapo sasa ndio kidogo yani nimeanza
Idea inaanza kuja, unapata mwanga sasa wa ufundi.
nikaambiwa bwana,